Umenileta wapi wewe?
Si ulikuwa unataka watoto ni nini sasa unaanza kugombania hapa? Si ulikuwa unataka watoto ni na si ulikubali kila kitu?
Mm. Na si ameenda sasa, ameenda.
Amekwambia nenda wapi?
Si amesema tu
So sasa hapa sasa ndio tunaelekea, unaona, ndio nimekuwa nakwambia karibu tunafika. Wewe usikuwe na wasiwasi. Usikuwe na wasiwasi, wewe tufike. Kufika alafu mwenyewe hapa huyu msee amesaidia watu wengi.
ukweli.
Amesaidia watu wengi.
Ukweli atanisaidia.
Usikuwe na shaka. Wewe si wa kwanza, wewe si wa kwanza.
Jamani.
Nielewe, mimi naitwa Aleko. Watu wengi wana trust in me. Nimesaidia wewe, nikikusaidia wewe si wa kwanza.
Aki mi wacha nikuambie. Ukinisaidia na Mungu kusema ukweli atazidi kukubariki. Kwa sababu sina watoto wengine isipokuwa tu hao.
Amen.
Hao ndio tegemeo.
So wewe ukifika hapo mimi nakwamba tuwe tulia, usikuwe na wasiwasi. Na kitu ya maana sana pia ukifika hapo unaamini, unasikia, unaamini watapatikana.
Ni sawa, ni sawa, nitaamini kabisa. Hata sasa ninaamini. Unajua kupoteza watoto hiyo si kitu, hiyo ni kitu, ni jambo kubwa sana.
Si, unajua sasa hata una amani.
Sina hata sijalala. Sina kabisa. Mimi haki hata sijui mi guy.
Alafu nimefurahi sana vile umeamua tuweke kwa kamera ndio at least unaona. Wenye wanafuatilia pia waone vile usaidizi inakuja kwa part by part. Step by step.
Mimi bora watoto wangu wapatikane. Mimi kama watoto wangu wanaweza patikana, mimi sina shida. Sina shida na mimi sina shida. Mimi hata kama tutaenda wapi, mimi borako tu watoto wangu wapatikane. Hiyo tu ndio niko na shida nayo, watoto wangu.
Haya, sasa tumebakisha kidogo tu ndio nimesema acha tukuanzie.
That's the only thing I have.
Na kuelewa na I can feel how you are. Naweza feel vile unaongea.
Aki kama wanaweza patikana, kama atanisaidia, Aki nitashukuru sana.
Haya, sio mbali sasa, ni hapa tu.
Nitashukuru. Kwa hivyo hata tumefika.
Ni hapa sasa, si nimekwambia nimebakisha like just some meters.
Ni sawa basi, ni sawa, ni sawa, mimi sina shida.
So ukifika huko usishtuke vitu zenye atafanya. Mimi nimekuja mpaka nimezoea.
Ni sawa, mimi sina shida.
Nimekuja mpaka nimezoea.
Mimi bora nipate watoto wangu. Wewe unacheza na kupoteza watoto wawili at the same time.
Lakini uzuri hawajakufa, hii ndo najua.
Okay, sijui mahali waliko. Sijui mahali waliko.
Usishtuke, nasikia hadi yako na nyoka, usishtuke. Unaona, usishtuke. Usishtuke. Si unajua tunatumia mbinu zote mpaka usishtuke. Hata mimi nimekuja mpaka nimezoea. Mimi ukiniona hivi saa hizi sina uoga. Si unaona tuko kwa msitu peke yetu.
Kuna nyoka.
Nyoka. Hawa tuende tu, wewe tuende. Haiwezi kuja.
Bora kwa watoto watapatikana.
Bado watoto watapatikana.
Lakini sio nyoka ya kuuma mtu.
Haiwezi kuuma, tuende.
Jamani.
Sasa hapa ndio. Sasa. Saka. Ndio. Ndio. Kuja, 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 ni hapa ndio. Unajua kuwa na uoga utafaulu. Kuja harakisha.
Yes. Simamia hapo. Kuja na mgongo.
Nduka.
Viatu tu utatolea hapa. Ndio viatu. Hapo, hapo. Hapo ya viatu. Geuka, ingia na mgongo, ingia na mgongo. Toa viatu, toa viatu, toa viatu, toa viatu. Pole pole, pole pole chini, pole pole chini. Uangalie huko mbele. Miguu weka miguu vizuri, weka miguu vizuri, angalia huko mbele kabisa.
Yes.
Kwa leo babu mkuu hayuko, lakini mimi niko kazini. Ni mimi niko ofisini. Unaweza eleza tafadhali?
Ya, sasa mi nimekuletea mgeni na alikuwa anataka usaidizi wako.
Yes, nishamuona. Habari yako dada?
Mzuri, mzuri.
Usiwe na uoga, usiwe na uoga. Ukija hapa kwa babu unakuwa na ujasiri. Usikuwe na uoga.
Nikwambia nimezoea hapa.
Kwa moja. Kula moja.
Chukua.
Kula hiyo. Meza hiyo haraka haraka. Wacha, achana naye. Huyu ndiye anayeshughulikiwa.
Ukishtuka utapata mtoto.
Nitapata.
Ndio. Shida yako nimeiona. Haujui watoto wako walipo wako wapi, si ndio?
Ndio, ndio. Sijui mahali waliko.
Na bwana mliachana.
Umejuaje?
Kula, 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 kula. Meza hiyo kitu yote. Meza hiyo, meza hiyo. Toka kwa mababu, meza hiyo. Kuna mtu wa familia alikuwa na watoto wako.
Umejuaje?
So babu mdogo huyu ni kama dadangu amekuja, ameona kazi mlikuwa mnafanya.
Wakati mababu wanaongea unanyamaza, unasikiza.
Ndio mkuu.
Na hata umejaribu kwenda kutafuta usaidizi kwingine imeshindikana.
Umejuaje? Nilikuwa karibu kupelekwa. Kuna mama alikuwa anataka kunipeleka.
Kuna mahali ushaienda ikashindikana kabisa. Acha nikazungumza na mababu kwa wengine. Nimekuambia usiogope, chukua ingine. Acha. Ya mgonjwa. Ungependa bwana rudi? Ni watoto uko nao haja sana.
Watoto wangu niko na haja na wao sana sana sana. Ndio kila kitu yangu.
Alikuwa amesema yani ukiwamsaidia hao watoto warudi, yani atakupea chochote chenye utaitisha. Ndio maana tumekuja kutafuta usaidizi kwako. Sasa tunaomba tusaidie yani kwa njia yoyote tu.
Hapa mmefika, hapa mmefika. Hata kama babu mkuu hayuko, mimi nitawashughulikia.
Asante.
Na wewe umekuwa hapa, umeona ile matendo hii madhabahu imefanya. Unaweza shuhudia.
Na pia nafurahi umesaidia wengine pia na unaendelea kuwasaidia, tunasema ni asanti. Na tunaona wanasema uendelee na hiyo moyo. Si nikwambia hapo mtu amesaidika. Usikuwe na wasiwasi.
Ni sawa, ni sawa.
Zungumza na mababu. Umesema bwana asirudi?
Staki bwana, mi nataka tu watoto wangu. Nataka tu watoto wangu wawili. Au.
Amesema anataka tu watoto.
Wacha nikazungumza na mababu. Angalia chini. Nikipiga makofi unahesabu moja.
1, 2, 3.
1, 2, 3. Ameenda wapi? Ameenda? Si uliniambia atanisaidia.
Tulia, tulia.
Eh? Ameenda wapi?
Tulia, kaa hapo, anaweza rudi kama angepata, rudi kaa hapo.
Eh?
Tulia, wewe nimekwambia tu ukirudi nini atakuja na unajua anapiganga watu saa zingine. Alafu anaweza enda hivi akuja na nyoka. Tulia.
Atakuja na nyoka. Alafu
Wewe chill, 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 chill.
umenileta wapi wewe?
Si ulikuwa unataka watoto ni nini sasa unaanza kugombania hapa? Si ulikuwa unataka watoto ni na si ulikubali kila kitu?
Mm. Na si ameenda sasa, ameenda.
Amekwambia nenda wapi?
Si amesema tuwe.
Wai. Kija kwa babu hakuna kushtuka. Rudi, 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 rudi. Tulia. Kija kwa babu unatulia. Mababu wa misitu, mababu wa baharini. Njoo. Njoo msaidie huyu dada. Na uwe na imani watoto wako wanarudi.
Sawa sawa.
Sema kwa nguvu, watoto wangu wanarudi.
Watoto wangu wanarudi.
Watoto wangu wanarudi.
Watoto wangu wanarudi.
Fungua mikono.
Fungua na fungua haraka.
Sugua moja. Sugua, sugua vizuri, sugua hadi usikie mikono ikiwa moto kabisa. Paka kwa uso, paka kwa uso, paka kwa uso. Hiyo imetosha. Tosha. Hiyo ingine funika vizuri. Weka hapa. Hii ile imebaki utaenda umwage mahali watoto walikuwa wanalala, ama kama uko na nguo zao utaweka pale. Umeelewa? Funika vizuri. Uhakikishe maji haiguzi na hakuna mtu anakuona, sawa sawa?
Ndio.
Iko ingine?
Sasa mkuu, nilikuwa nauliza sasa watoto watapatikana siku gani, ama kama unaweza tupea kuluma mahali wako, kama labda tutapigiwa simu twende tuwachukue. Nilikuwa nataka utusaidie hapo, maana tuko kwa giza hatuelewi. Alafu pia tulikuwa nataka tuulize malipo itakuwa aje, kama watakuja tutaleta nini, ndio at least tujue tunajipanga aje, maana sasa tunataka tujue kila kitu.
Enda kwanza uone kazi. Kazi ikifanyika ndio ukuje ulete malipo. Sawa sawa?
Ndio, ndio.
Hiyo ni sawa?
Ndio.
Hiyo dawa isipofanya kazi usilete, usijaribu kurudi hapa.
Ya, alafu sasa
Leo usiku ile ndoto utaota, huyo atakupa namba yangu, utanipigia simu mwenyewe, utajionea mabadiliko leo. Na watoto utawapata baada ya wiki mbili, watakuwa wamepatikana. Usikuwe na shaka, usikuwe na walikuwa wanataka kufanyiwa mambo mabaya, lakini hapo ushashughulikiwa, tushawalinda kabisa. Sawa sawa.
Sawa, sawa, sawa. Umesema hii niweke chini ya nini? Hii dawa ingine?
Hiyo utazungusha mahali kwa kitanda yao, mahali watoto wote walikuwa wanalala, ama kama kuna nguo zao unaweza osha nayo.
Unaweza chukua kidogo uoshe pale kwa nguo, ama ingine uweke mahali wanalala, sawa?
Sawa sawa.
Na wakati mwingine mkirudi, najua mtarudi kama babu mkuu yuko.
Oh, yeah.
Sawa sawa.
Ndio hata nilikuwa nataka kuuliza ameenda wapi.
Babu kuna mahali ameenda kushughulikia mgonjwa mwingine, lakini mkirudi mtampata wakati mwingine. Ni sawa?
Ni sawa. Nashukuru sana.
Hapo usishukuru kabla hujatendekewa.
Nashukuru.
Shukuru baada ya kazi. Sawa? Shukrani zako baki nazo.
Sawa.
Usishtuke.
Kwa wengine,
Ya, eh? Siulize kila kitu, unajua hapa tuko na opportunity ya kuuliza kila kitu.
Mimi shida yangu ni watoto. Si nilikwambia? Si ni watoto tu. Mimi sitaki bwana. Watoto.
Sasa simuulize nani alichukua watoto ndio at least tujue.
Sasa ni nani anaweza kuwa alichukua watoto wangu?
watoto wako wamewekwa na mtu wa familia yako. Alikuwa anataka kuwatumia kupata utajiri.
Kai, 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 kai.
Halafu
Watoto wako walikuwa wanataka kutumiwa kufanyiwa utajiri.
kuwaua?
Mazinga umbwe wewe, ni uelewe kutafuta utajiri wewe. Nataka kupeleka Illuminati.
Mimi sijui. Aje? Si uniambie tu vizuri nielewe. Mimi sijui ni aje.
Mimi nakaa na nashaelewa. Hiyo ni mimi naenda kuelezea kwamba ni mazinga umbwe.
Huwezi elewa. Huwezi elewa hii maneno. Sawa? Watoto wako walikuwa wanataka kutumiwa kuweka majini na mtu wa familia wa karibu sana.
Ama anko yako
Mtu wa kutoka kwa bwana yako. Sawa?
maisha.
Sawa. Mwanaume ama mwanamke?
Ni mwanamke. Ni mwanamke ameweka watoto wako.
Aki amenikosea.
Amini hiyo dawa, watoto wanarudi. Sawa?
Nitaamini. Nimeamini hata. Nimeamini, nimeamini.
Kuna jambo lingine? Kuna swali lolote?
Sasa unaona kama wanaweza patikana kama lini hivi?
Nimekuambia baada ya wiki mbili.
Oh.
Baada ya wiki mbili utaona mabadiliko. Na urudi hapa baada ya wiki mbili.
Ni sawa.
Aya, sa niko na swali. So umesema akichera ataota usiku leo tukuje tukwambie ameota nini ama itahusikana na mambo na mtoto na watoto wake.
Ile ataota mwenyewe anielezee. Huyo atakupa namba yangu.
Ni sawa.
Huyo atakupa namba yangu. Ile utaota mwenyewe utaelezea.
Ni sawa.
Sawa?
Ni sawa.
Kwa kitu kingine?
Ah, asante, tumeshukuru.
Amka.
Funguka.
Toka na mgongo.
Usinishike wewe. Wewe, shika mashida zako zinanifuata pia mimi. Si nilikwambia ataona. Si nilikwambia.
Aki watoto wangu watapatikana.
Maana huko onda ni wa kwanza. Watu wanakuja huko lakini wanasema tusibebe kamera, unaona? Nimeleta huko karibu watu saini. I think 15 na nimeanza last week. Watu wako na ushuhuda huko nje.
Kabisa.
Sishtuki, mimi sishtuki, mimi hata nyoka itokea hapa ndani. Mimi nimeshazoea. Sishtuki, hata naweza lala hapa ndani saa hizi. Unaona mimi nashtuka. Sishtuki kitu saa hizi.
Aki mimi bora watoto wangu wapatikane.
Huku.
Bora watoto wangu wapatikane.
Nimezoea. Huko nimezoea huko.
Jamaliza.